Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema. Na leo nimepata nafasi nzuri kabisa ya kukutana au kuzungumza, kujadiliana mambo mbalimbali na Mtanzania mwenzetu lakini anaishi nchini Ujerumani. Yeye hapa nia na mazumuni ya kukutana ni kuzungumza. Kuna vitu vingi ambavyo vipo na watu wengine labda wanaviona ni vitu vya kawaida, lakini kuna maisha ya kule ambao watu pia inawezekana Watanzania wakayatamani kwa namna tofauti. Basi kuna vitu ambavyo tutaenda kuzungumza, yeye ataweza kuvieleza, ataweza kueleza changamoto gani ambazo pia wanazikabili Watanzania.
Exclusive za Imelda Mtema.
Habari.
Mzuri sana dada Imelda.
Mimi ni kwanza kabisa kabla kuendelea ningependa mtazamaji wangu kufahamu kwa majina yako yote.
Hello, mimi naitwa Habiba. Jerumani wamenizoea Habiba Meskin. Wengi huko wamenizoea Habiba Shebi au Habiba Msomali. Lakini naitwa Habiba Meskin, ni Mtanzania ambaye ninaishi Ujerumani. Nimeolewa na nafanya kazi huko.
Dada Habiba, kwa Ujerumani una muda gani mpaka sasa?
Naweza kusema mpaka sasa Ujerumani takriban nipo miaka 15 au 17 toka nimeenda huko.
Na kutoka hapa Tanzania kwenda Ujerumani ulienda kwa sababu uliolewa na mtu kaenda kule, au ulienda kwa ajili ya kazi, ulienda kwa ajili ya masomo mpaka ukakaa kule? Nini ambacho kilikufanya kutoka Tanzania na kwenda Ujerumani?
Swali zuri kweli. Nje kila mtu ana sababu yake inayompeleka au ana njia zake ambazo zinazomfikisha kule, lakini yangu ilikuwa kidogo tofauti. Mimi nilienda kule, niliolewa, nilimpata mume wangu, tulionana huku, alikuwa kikazi huku. Kwa bahati nzuri Mungu akatukutanisha, tukaoana huku, then ndio alinipeleka kwao. Kwao niliingia kama mtu ambaye niliolewa kule. Naam.
Haya, sasa hebu tuone kwanza kwa sababu najua wewe unasema kule umeishi takriban miaka 15 na umeishi Tanzania, umekuwa Tanzania na umesoma Tanzania. Kutoka hapa kwenda nchi nyingine kukabiliana na mazingira, kuyakubali, changamoto gani ulikutana nayo? Kwa sababu pia Ujerumani najua wanapenda sana kuzungumza lugha yao kuliko lugha nyingine yoyote. Hii ilikupa changamoto gani?
Changamoto zipo kweli, changamoto zipo. Ukiangalia kwanza kwenye mambo ya culture, of course kama hivyo ulivyogusia lugha, mambo ya dini, kwa changamoto zipo nyingi, lakini mimi nilijipanga kabla ya kwenda kule, kwa sababu mume wangu aliniambia kabla ya kuondoka, akasema, Habiba, nchini kwetu English iache hapa. Kiswahili ndio sawa kabisa, lakini English kama ndio mnavyosemaga wenyewe ni lugha ya taifa, lakini sio Europe. Hatuhitaji sana, na zaidi Ujerumani. Unaweza ukakaa mwaka mzima usilisikie hata neno moja la Kiingereza. Kusudi usikumbane na hiyo adha kule kama wengine ninavyoona. Please, nilipenda kwanza uanze shule ya Kijerumani hapa. Kwa hiyo akaniingiza, kuna shule moja inaitwa Goethe Institute, iko pale Upanga, yes. Kwa hiyo mimi nilianzia pale na hiyo ilinisaidia kuingia Ujerumani, kuanza kucommunicate nao at least kwenye habari za asubuhi, una njaa labda, au unaenda hospitals kujieleza, au unaenda market au shopping, at least unaweza kaelewana na mtu. Lakini kule of course baadaye nilijiendeleza zaidi. Ndio.
Sasa najua kule umeenda kama mke na inawezekana huku kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya na unafika kwenye nchi za watu, sawa ni mke, lakini sidhani kama ulikaa moja kwa moja kama mke ukisubiri kila kitu kutoka kwa mume. Labda nini ambacho kiliendelea?
Imelda, labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi ni mtu ambaye tokea huku nilikuwa ni mtu ambaye wa kujituma sana kwa wanaonijua. Nilikuwa mchakarikaji, kwa ni mtu wa kujituma sana. Nilipotoka kuajiriwa, nilikuwa kwenye kampuni moja inaitwa Intercheck, kama watu wanajua, nilikuwa kama marketing manager pale.
Na baadhi ya kampuni nyingine nyuma yangu, lakini hiyo ndio ilikuwa ya mwisho mimi kutoka. Nikasema sasa nilipenda nijiajiri mimi mwenyewe. Kwa nikaanza biashara zangu, nikafungua biashara, nikawa ni mtu wa kusafiri na kuleta biashara hapa. Kwa hiyo ile nani ya kuolewa, of course unakuwa kama unaanza upya tena, zaidi ni nchi ya watu. Nisingekuwa na tabu, ningeendelea na nani zangu nani. Lakini ilibidi miaka 5 ya mwanzo iliniwia ngumu sana, kwa sababu nilikuwa na biashara nyingi ambazo ilibidi niziache mikononi kwa ndugu na jamaa. Kama unavyojua Imelda, biashara kama wewe mwenyewe haupo zina changamoto kwa ndugu, hata marafiki, hasa watu unaowaamini. Na ndio ilienda hivyo hivyo. Basi ikawa tu mimi naenda Ujerumani, natoroka baada ya miezi 3, narudi huku, naenda, yani kwa mwaka unaweza kukuta mimi nimeshaingia na kutoka Ujerumani mara 3 mara 4. Yote ni kuangalia pia biashara zangu zinaenda vipi. Sasa nilikuwa navizia mume wangu labda akisafiri, sababu mume wangu yuko kwenye mashirika ya misaada na mara nyingi huwa anatoka miezi 3 au miezi 6 yuko nchi nyingine. Kwa vile akitoka kuna nchi nyingine alikuwa akipangiwa kwenda ni nchi ambazo zenye matatizo, zenye vita. Of course hawahitaji family, wana kutokana na usalama. Kwa nakuwa namwambia basi mimi naenda nyumbani mara moja, kwa nakuja nyumbani kuchungulia kidogo biashara na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ikaja kuna wakati kidogo nikapata problem na mume wangu, akaniambia bibi, unaenda sana nyumbani. Unaenda sana nyumbani mke wangu. Hili kidogo naona sijalifurahia. Nikasema sasa tutafanya nini? Na mimi sitaki, sio mtu wa kukaa nyumbani nikaisubiri tu pesa ya mume wangu na nini na nini. Nikamwambia unataka kufanya nini? Kama unavyojua dada Imelda, hao wenzetu si kama si wote kaka zetu huku, lakini naweza nikatolea mfano, si kama watu wetu wa nyumbani kwamba labda mke ndo kama mke ukae nyumbani ufanye majukumu ya nyumbani. Ni watu ambao pia wanapenda kuona mtu anayejituma, na kama unataka kujiendeleza labda masomo au biashara, wako tayari sana kukusupport. Kichwa, funga biashara zako, tafadhali njoo huku, tutaanza shughuli pamoja, utaingia hata kwenye kampuni yangu. Kwa pia nashukuru Mungu, hata nilivyoenda kule Ujerumani sikuwa mama wa nyumbani. Kwa nijitafutia tena.
Exclusive za Imelda Mtema.
Sasa Bima, mimi mpaka kuvutiwa na kukutafuta ni kwa sababu ninaona mara nyingi ni mtu ambaye kuna vitu vikubwa sana unavifanya. Naona kuna misaada, naona kuna sehemu ambazo unakuta maji hayafiki, mmepeleka visima, naona kuna sehemu inahitajika msaada ile ambayo kabisa muhimu kwa watu, kwa wanawake, kwa watoto, naona mnafika. Lakini kubwa naona kabisa kwamba uko na viongozi mbalimbali. Inamaanisha kwamba kuna mambo makubwa unafanya mpaka hata kupata nafasi ya kukutana viongozi. Nimewahi kuona uko na rais wa Zanzibar, nimewahi kuona uko na Kikwete, nimewahi kuona uko na waziri wa afya Mole. Kwa hiyo yote ni kwamba watu wote wana appreciate kile unachokifanya. Ndio hapo nikasema basi ngoja nitamtafuta na kuweza kujua hii ilitoka vipi, hii ilikuwaje. Ehe.
Asante sana dada Imelda kwa swali lako zuri. Ni hivi, mimi mume wangu na timu yake kule, nilikuwa namuona sana safari zake ni nchi za West Africa, South Africa au North Africa. Kila wakiwa na maproject, kila wakiwa na kitu chochote. Sasa nilikaa siku moja na Imelda nikasema haiwezekani. Kwa nini? Why in West Africa? Why not in Tanzania? Sehemu niliotoka mimi nyumbani. Ikawa kwa upande mwingine ikawa inanipeni kidogo. Sijui ninaweza nikatumia ile neno vizuri kwanza kwamba kunipeni. Of course mimi napenda sana nchi ya nani, continent yangu kwa ujumla ikipata misaada. Nashukuru sana, lakini linakuja kuna nani mmoja nasema kwamba nini, nyumbani ni nyumbani. Kwa kweli kuna nani nakuja nafsi na nsuta. Kwa nilikaa siku moja na mume wangu na timu yangu nikamwambia jamani, mbona haya yanayofanyika nchi za wenzetu mnawayapeleka, mbona hata mimi kwetu nahitaji? Yote yanahitajika nyumbani. Basi wakaniambia Biba, wazo zuri kuja nyumbani na sisi hatupingi, lakini kama unavyojua sisi nchi tunazoenda hizi Tuna contact kubwa kubwa. Yaani hatutaki kupoteza muda kwa sababu kila tunachopumua ni pesa. Tunafikia kwenye mahoteli makubwa, tunachokula kila kitu ni pesa. Sasa ukianza chini au kazungushwa labda kesho, kesho kutwa, kwa kweli inatupotezea muda, inatupotezea pesa. Kama una contact nzuri za mtu ambaye anaweza akasema yes and no, kesho sisi tuko nchini kwako. Ni kama basi niachieni. Wako unapojua sasa, na mimi mwenyewe si mtoto wa mjini, ni mtoto wa nyumbani, na ma contact, familia ziko huku, nafuatilia sana, napenda maendeleo. Nikatafuta contact, nikaja nikabahatika nikapata contact ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na pia vile vile nikapata contact ya Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Nikapewa direct contact na nikapata appointment ya kuja nyumbani. Kwa hiyo haraka nikawapelekea timu yangu, mume wangu na timu yangu, akasema yes, haya ndio mambo tunayoyataka, twende nyumbani. Nikaja nao na nilikuja nao last year. Last year or 2 years ago. No, last year. Kabla ya hapo mume wangu alijaribu sana pa kuleta project miaka ya nyuma kabla tujaonana. Lakini ndo kama hivyo. Hivi vile hivi ni vile, basi wakasema hawaji tena. Hawataki mambo ya kusumbuliwa au kuzungushwa hivi na hivi na hivi. Kwa nikamwambia mume wangu, rudisha moyo tafadhali, kule ndo ninapotokea, njoo. Kwa tukapata tu kweli appointment tu nzuri. Sasa baada ya hapo ndio contact zikawa zinakuja moja baada ya nyingine. Kwa tukarudi nyumbani. Na sasa hivi tumerudi tena kwa kuonana kama ulivyosema hivyo na Mheshimiwa Mwinyi. Na pia hapa nyumbani Dar es Salaam viongozi mbalimbali. Tunaangalia jinsi gani tunaweza tukaleta maendeleo nyumbani kama vile Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia alivyosema, milango sasa iko wazi, diaspora tafadhalini leteni maendeleo nyumbani. Basi na mimi nimetumia huo mwanya dada Imelda, tumsupport rais wetu. Ndio niko hapa.
Habiba, na watu wengi ambao kama wamekaa muda mrefu nje ya nchi, na wewe kama umeolewa na umekaa muda ambao vigezo vinaruhusu wewe sasa kuwa raia moja kwa moja wa kule, vipi umeweza kubadilisha uraia na vipi labda umeweza kubadilisha passport ya nyumbani ukaiweka pembeni na ukaichukua ya kule Ujerumani?
Swali zuri. Upande wa kuchange passport, nadhani dada Imelda unanifuatilia pia kwenye nani zangu za kwenye mitandao ya jamii. Huwa natoa hilo somo mara moja moja. Mimi passport sikubadilisha. Kama ninavyozungumzaga, sababu ninazo za kuipata passport pale Ujerumani. Kama Ujerumani baada ya miaka 8 ukikaa bila skendo yoyote, bila drama yoyote, huwasumbui, of course una haki ya kupata passport. Na mimi kama hivyo nimeolewa na raia na niko zaidi ya miaka hiyo, na naongea lugha yao, nafanya kazi. Ningebadilisha passport, lakini dada Imelda niliangalia mambo machache. Jambo moja kubwa, narudia tena dada Imelda, mimi ni mpenzi sana wa maendeleo. Sana tena sana, napenda maendeleo. Alafu mimi ni mpenzi sana wa nchi yangu, naipenda sana nchi yangu sana. Kokote nitapoenda mimi na Tanzania. Sasa nilifikiria na zile kazi alizokuwa nazo mume wangu, nikasema leo nikichange passport nikaenda nyumbani, hivi nitaenda kama nani? Kama Mtanzania? Taenda kama Mjerumani? Taenda kama nini? Nikiangalia pale Ujerumani sina shida yoyote. Mume wangu kwa mambo yote ananisupport na haki ya kuishi bila shida. Sasa what for German passport? Nikasema tutacheza hivi. Niko Ujerumani, mume wangu ananiprotect kwa kila kitu. Na mimi nikiwa nyumbani tasimama kwa mume wangu kwa kila kitu. Nikamwambia mume wangu, akanikubali, akanisikiliza naye. Akasema Habiba, why not? Mimi naheshimu mawazo yako, sikuforce. Unaona hivyo ni vizuri. Hilo moja. Na labda la pili la kuongezea ambalo kidogo pia niletea kidogo shida mimi kufikiria kubadilisha passport. Kuna Waafrika au si Waafrika tu, foreigners ambao wanaishi Ujerumani kwa muda mwingi na wamebadilisha passport, wengine wamezaliwa pale. Of course kwa sheria za Ujerumani ukizaliwa pale automatically wewe ni raia. Yes.
Kwa utakuta labda mtu akikwazana kidogo labda na mtu au vipi, anamwambia hivi, geh nach Hause, go home, yani nenda nyumbani. Alafu kiangalia yule mtu ye mwenyewe anajiita ni Mjerumani, ana passport ya Kijerumani, anaambiwa geh nach Hause. I was like, what? Au nakutana na mtu ile haraka nakwambia, where are you coming from? Alafu ninahodhi passport ya Kijerumani, alafu nakutana na swali kama hilo, where are you coming from? Hayo mambo kidogo alikuwa yameniambia, then nichukue kweli passport? Hapana. Kwa nini nisibaki na passport ambayo nikishuka tu airport naambiwa mtoto wetu karibu nyumbani, dada yetu karibu nyumbani, nini, mtoto wa nani fulani ananiita mtoto wa nani jamani, ameturudia mtoto wetu hivi. Ile nasikia raha, najiona niko nyumbani. Nyumbani siulizwi where are you coming from, siulizwi. Nikaona pana, hapa ndo pananihusu mimi. Hiyo ni sababu nyingine kubwa ambayo ilifanya mimi nisihodhi passport ya Kijerumani. Yes.
Kwa kweli ni sababu nzuri, nafikiri hata kuna watu wengine wataweza wakajifunza au wakaelewa ulichokiongea na umekimaanisha kitu kizuri sana. Lingine ambalo sasa tunataka tukamalizia malizia ni kwamba wewe ni Mtanzania, unaishi Ujerumani, na Ujerumani inawezekana kuna kila kitu ambacho unakitaka ukakipata, yani kwa mahitaji yako, lakini bado ukaona kuna kila sababu ya kurudi nyumbani kuweza kufanya charity au kwa ajili ya watu wako wa nyumbani. Sasa je, unawaambiaje watu wengine ambao kiukweli wapo nchi za nje au watakuwa na hapo nchi ya Ujerumani, inawezekana hata zaidi hata miaka 30 wapo, yani wamezidi hata miaka, lakini bado hawaoni umuhimu wa kuja kutengeneza nyumbani kwao, kuja kuleta maendeleo nyumbani. Hii unasemaje?
Kwanza mimi napenda, naweza kusema kwanza, ndugu zanguni diasporas, nyumbani kumenoga. Nyumbani kumenoga. Mleta maendeleo, mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi. Na kuna usemi mwingine pia naukumbuka ule ulikuwa unasema mkataa kwao ni mtumwa au msahau kwao ni mtumwa. Najua kuna sababu nyingi ambazo zinazowafanya labda wengine, zinaweza zikawafanya wengine labda wasirudi huku. Sitaki labda kuhukumu kurudi au labda kwa nini walibadilisha passport. Sababu ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana. Lakini pamoja na hayo jamani, tuna ndugu huku, tuna jamaa, tunajua maisha tuliokuwa tumeacha nyumbani. Narudia tena, mjenga nchi ni mwananchi, mbomoa nchi ni mwananchi. Tuungane pamoja. Mama sasa hivi katurahisishia mazingira, katufungulia milango, tena anatuita kabisa diaspora, surudini nyumbani. Kwa jamani, ndugu zanguni, wakati ni huu. Manake Ulaya kama Ulaya, utaishi, kuna miaka ikifika inakuja tu wazo la nyumbani, urudi nyumbani. Sasa usipoijenga wewe, atajenga nani? Kwa tushikane ndugu zanguni, Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tujenge nyumbani kama wenzetu diasporas wengine. Asante, nilo tu.
Na pia sasa nimeona juzi umeenda wewe na mume wako mmeweza kwenda kukabidhi visima viwili kwenye shule ya Kingani huko Bagamoyo, visima ambavyo vina maji masafi kabisa ya kunywa, ambapo hapo awali wale wanafunzi walikuwa wanachota maji kupitia mabati yale yenye kutu, wakiona vile mvua ndio yanakingwa maji yanatumika pale shule. Kwa ina maana wanafunzi walikuwa hawanywi maji safi, lakini leo mmeenda kuweka visima viwili vya maji safi. Sasa hatua inayofuata ni ipi? Maana najua kuna wengi sana wanahitaji maji na kuna shule nyingine mikoa mbalimbali bado inahitaji visima kama hivyo ambavyo mmevikabidhisha Bagamoyo hivi karibuni.
Kweli hali ya maji nyumbani kidogo si nzuri. Tumepiga hatua lakini si vile. Si vile, kwa sababu nilitembelea kabla sijaja, niliwasiliana na baadhi ya ndugu na jamaa na viongozi kuhusu hii charity. Maana kule Ujerumani, nataka kusema kule kwetu, kumbe niko nyumbani nishasahau. Chani radhi. Kule Ujerumani, dada Imelda, mimi huwa ninafanya makongamano. Na kwenye hayo makongamano yangu natumia sana kuitangaza nchi. Naitangaza nchi na bara la Afrika kwa ujumla, lakini zaidi nyumbani huwa natangaza. Na kuwa pale kuna big screen inakaa, Na nakuwa natoa kitongoji hadi kitongoji na kielezea mazuri yetu, of course na changamoto vile vile zinazotukabili. Na katika hii mikutano mara nyingi huwa naita watu mbalimbali, ikiwepo wanasiasa, wafanya biashara, na ordinary people, watu wa kawaida na nini. Na pale huwa zinatembea kadi zetu za simu kwa wale wageni waalikwa, tunapata maswali, tunawajibu, tunaweza kujibu, tunajibu. Kwa na kupitia ya makongamano naweza kusema nimeshaleta wageni wengi sana nyumbani, wengi wa politics, kutoka kwenye politics niliwaleta hapa nyumbani. Na walifurahia sana. Kwa hiyo kupitia yale makongamano na Imelda kunakuwa na baadhi ya watu wanaguswa na wananipigia simu, "Habiba, tunaweza kufanya nini? We are ready to support. Tumeona sehemu hii, umeongea, umetuonyesha iko hivi, kwa kweli imetutouch, tunaweza kufanya nini?" Kuna mambo kama hayo. Kuna watu ambao wanaguswa na wanatoa kiwango cha pesa ambacho wanakuuliza kwanza hiki na hiki na hiki kikifanyika inaweza ikagharimu bei gani? Basi tunafanya recharge na watu ambao wako huku nyumbani, tukipata ile amount of course tunawaeleza, basi
Exclusive za IMELDA MTEMA.
tunafika hapa nikapelekwa maeneo tofauti, mojawapo ni Bagamoyo, ndio nikaenda katika hiyo shule. Kwa kweli sikufichi, huo usiku nilikosa usingizi. Naambiwa watoto maji wanaotumia ni maji ya mvua, alafu nikiangalia zile bati zimepiga kutu. Niliuliza, "Are you serious?" Muuliza teacher ambaye ndo alikuwa ananionyesha, sema, "Yes, Madam Habiba, hii ndo hali yetu." Ile kitu ilininyima sana usingizi. Actually nilitaka kuanzia hapa Kigamboni hivyo visima, lakini niliyoyaona kule nani Bagamoyo nikasema nitaanzia hapa hapa. Kwa hiyo ndo nilianza pale, na kama nilivyokuwa nimesema kwamba huo ni mwanzo tu. Nilikuwa na nani hii kama ya visima 10 kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nimeanza na Bagamoyo, nadhani nitawapa tena kingine Bagamoyo kimoja au viwili tena nitawapa Bagamoyo kabla sijatoka. Then niangalie maeneo mengine na zaidi zaidi nje ya Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam wana ahueni kidogo, watu wanasema watu wenzetu wa mikoani hali kidogo ni tete. Kwa hiyo hizi nani hii nishaongea na baadhi wa wakuu wa mikoa au wabunge wa husika wa maeneo ambayo nataka nipeleke visima baadaye. Kwa hiyo hilo moja tu la visima, lakini mengi na makubwa yapo njiani yanakuja.
Okay, basi Habiba, kwa kweli mimi naomba nikushukuru kwa muda wako, nikushukuru pia kwa mazuri ambayo unaifanyia nchi yako, kwa sababu wanasema siku zote mkataa kwao ni mtumwa, lakini wewe unarudi nyumbani, ukipata huko unaleta nyumbani, una share na ndugu zako, una share na wanao, una share na marafiki zako, ili basi kila mtu nao wapate aweni fulani katika maisha ambayo tunapitia. Mimi naomba nikushukuru sana, na ninaomba tena siku nyingine ukaribie Global TV kwa mambo mazuri, kwa sababu na sisi tuko nyuma kwa mtu ambaye anaisupport nchi yake tena kwa kujitolea kama hivyo mnavyofanya, na wewe na mumeo Masken, kwa kweli ni kitu kizuri. Naomba nikushukuru sana.
Asante sana dada Imelda na timu yenu. Asanteni sana kwa kututembelea.
Exclusive za IMELDA MTEMA.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Habiba, ameweza kuelezea mambo mbalimbali. Yeye ni Mtanzania lakini anaishi nchini Ujerumani, na ameelezea vitu mbalimbali ambavyo hata wewe kama unaweza kutaka kwenda nje leo, basi unaweza ukajifunza ukapita mle mle alipopita Habiba na ukaweza kwenda nchi ya mtu ukakaa bila hata kujiona tofauti. Na amesisitiza sasa wale wa Tanzania ambao wanaishi nchi za nje huko na kuna misaada mbalimbali inatolewa, basi rejesheni nyumbani, kwa sababu nyumbani kwetu tumetoka na tunajua kabisa kuna uhaba wa kitu fulani. Manake kwenu ni kwenu bwana, nyumbani ni nyumbani, mtu asikwambie kitu. Miaka inaenda lakini lazima utarudi nyumbani kwenu, na ndio kama alivyofanya Habiba yeye, vyote alivyo nini alivyopata kuhamasisha watu, kuisifia nchi yetu na kupata watalii mbalimbali. Analeta watalii wengi sana kila mwaka wanakuja Nchini kwetu, na hiyo ni kwa sababu tu yeye anatumia ushawishi mkubwa kuambia kwetu kuna mlima Kilimanjaro, kwetu kuna vivutio, kwetu kuna mbuga za wanyama, yote inawafanya kwamba wanatamani kuja Tanzania. Basi vivyo wote mliokuwepo huko nje, basi jamani, tutangazeni vizuri. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi IMELDA MTEMA, na hizi ni exclusive za IMELDA MTEMA kupitia Global TV. Asante.